Komesha, yeyusha jua kali, haleluya.
Haya, watoto wa mimi, nashukuru Mungu wa mimi. Tumefika hapa. Jumapili tulikuwa tumesema itakuwa ni wakati wa wazee. Na mama wakaenda wakaomba sana. Jumapili nikawasaidia. Wazee, si nilisaidia mama kuhubiri hapa. Mama wa kuhubiri Jumapili, si ndio? Sasa wacha leo nisaidie wazee. Lakini Jumapili ijayo wazee ndio watahubiri. Ni kweli wa mama? Ngoja kwanza. Wamama, wazee wahubiri kidogo. Haya. Unajua tukisema wazee wahubiri, tunasemanga kwaya. Kwaya ndio mhubiri wa kwanza. Mama alikuwa anasema kwaya ndio mhubiri wa kwanza. Sasa ule mzee anakuanga wa mbele, ule wa kwanza ule, huyo wa kwaya anaitwanga ndugu yetu Stanley. Tunataka uende ujifunze neno. Hii Jumapili inakuja, utasimama kidogo utupatie neno. Simpige makofi watoto wa mimi. Tukitoka tena tunataka tujifunze. Mnajua kwa nini nasema hivi? Baba Chiria anajua ni kwa nini nasema hivi kidogo. Wale wazee tumeenda safari. Wakina mrefu. Manake pale unapata kuna wazee kama wanne. Kila mtu ako na Biblia. Yaani ukimwambia wamami leo hubiri, haraka sana watoto wa mami. Unanipata? Ukiambia mama fulani hubiri, haraka sana. Yaani wamejengana kwa neno. Si pia sisi tupate mtindo wa watoto wa mami. Penye kuna moshi hakukosi nini? Basi, hata pia mami aliacha moto Yerusalemu. Na hiyo moto ni wewe? Ni wewe. Adui, si ndio? Ambia mwenzako mimi ni adui. Adui ya shetani. Mkubwa zaidi. Bas, so leo mimi naongea na maadui wa nani? Haya, asante sana. Sasa kwa hiyo hiyo itakuwa injili ya Jumapili, lakini kabla nihubiri itakuwa ni wazee wa uhubiri kwanza. Wacha tufungue kitabu cha Wafalme wa Kwanza, mtu amekaribia. Wafalme wa Kwanza sura ni ya 19 mstari ni wa 19. Tuanzie hapo injili ili tuweze kuelewa vile tutakavyoendelea. Tuamesoma.
Bwana asifiwe. Kwa imani nitasoma. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa acha na Biblia kidogo. Acha tuende kwa haraka kidogo. Leo hii nimekuja kuongelea kuhusu Mungu huwa abariki mtu ambaye hajitumi. Mungu abariki mtu mwenye hajitumi. Kwa sababu ya leo kuambia Mungu aweze kubariki wewe mwenye hujitumi ni kwa sababu ya kitu kimoja. Nataka uweze kuelewa. Wakati mwingi watoto wa mami, Mungu anatafuta wale watu wanafanya kazi. Na Mungu anabariki mtu mwenye anafanya kazi. Ambia mwenzako fanya kazi. Wengine wataulizana tunafanya kazi wapi? Hata kwa nyumba ya Bwana, hata hapa Yerusalemu, wakati tunaenda safari, Mungu wa Mungu anafanya nini? Anatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunajituma kwa kazi ya Mungu wa mami, hata ukuje na shida ya miaka mingapi, anasema anaiondoa na analeta uponyaji kwako na analeta mali kwako, kwa sababu unafanya kazi ya Mungu wa mami. Mtu mwenye afanye kazi, Biblia inasema asifanye nini? Asifanye nini? Basi. Hata pia kwa kanisa la Bwana, mwili wa Kristo, kuna kazi. Kuna nini? Kazi. Wewe ukishika pale, mimi nishike huku, tukipatana hapa, Yerusalemu itakuwa imetengenezwa.
Wakati mmoja nilikuwa nimesimama pale na mama pale kwa wheelbarrow pale hivyo, tukiangalia kuhusu kanisa. Sasa hapo nilikuwa naambiwa, Mzaire, jenga kanisa. Hivyo ndivyo mama alikuwa anasema. Hiyo wakati nilikuwa natoa ile picture, acha nitoe the picture. Sijui nasemanga drawing. Mimi nilikuwa nasema hapa kanisani tunaongea tukiwa wawili. Nasema hapa kanisani mami, vile mimi naonelea mami, hizi miti tukuje tuzitoe, alafu tutengeneze columns kutoka pale hadi wapi? Hapa hivi. Tena tuunde zingine hivyo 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 hivyo. Mami alikuwa ananishika hivi. Unajua mami alikuwa mfupi, kila alikuwa ananishika hivi. Kwa niambia, mtoto wa mami, fanya kazi ya Bwana. Mimi nilikuwa naongea. Na acha nikwambie, chenye mami alisema, alisema endelea. Sikuambia ati usiendelee. Na iko siku moja huwa nasema, nasimama kwa madhabahu ya mami, hizi miti zote nitazitoa na tutengeneze ikuwe ya columns, na hii Jerusalem itakuwa na ghorofa moja juu. Juu mami tayari alikuwa ashasema okay, okay. Akaniambia, na sasa itakuwaje na hiyo gate? Sasa hizo mami anakula njugu. Acha niwaambie. Sasa mwenye ako na wivu afanye nini? Apasu? Juu pale juu tulikuwa tunasimama na mami. Sasa anajaribu kuelezea kujituma kwa kazi ya Bwana. Mami ako na njugu, ameshika hivi. Anasema, Mzaire, usikuwe stupid. Nachukua moja, anatoa maganda, nakula. Naye pia anachukua moja, anafanya nini? Anakula. Ananiambia, unaona hii gate? Hii gate itaangukia watoto wangu. Anasema nini? Hii gate itaangukia watoto wangu. Anarudi kwa ingine. The same. Anakuambia, mimi naambia mami. Sasa hizo sina kitu watoto wa mami. Naambia mami, mami, hii gate nitaenda kwa engineer anichoree nijue vile nitakuja nifanye. Kuna wakati fulani tulikuwa na watoto wa mami pale nje. Mpaka nikamwambia tumefikia hapa hivi na hivi na hivi. Na mami nakawa amesema okay, okay. Hata mami akienda, jambo la kwanza niliwaambia tutengeneze nini? Gate. Si niliwaambia? Si tulitengeneza gate? Milango zenyu zimefunguka au hazijafunguka? Na zizidi kufunguka kabisa. Sasa pia hii kanisa ya Jerusalemi, tunataka tufanye kazi kwa kanisa ya Jerusalemi. Branch wameanza kufanya kazi kule, wameinua kanisa, hata ukiangalia hivi unafurahia watoto wa mami. Sembuse sisi headquarter, sembuse sisi kichwa, hata pia sisi tuanze kujiandaa tutengeneze Jerusalemi. Chenye najaribu kuambia, wakati unajituma kwa neno la Bwana na wakati unajituma kufanya kazi ya Bwana, naye anaachilia mafuta kwako, naye anaachilia baraka kwako. Elisha aliachiliwa baraka kwake. Tumesoma Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 19. Eliya ndiye akuje ambariki Elisha. Ni Mungu alimwambia. Elisha hakuwa amekaa tu. Elisha alikuwa anafanya kazi. Wewe umezoea kukaa, unangoja uletewe. Hata siku hizi vijana wa siku hizi wanatafuta wasichana wenye wanafanya kazi. Kwa nyumba siku hizi ni kusaidiana. Ni wewe utoke, jioni tupatane. Wewe mami toka, jioni tupatane. Mami ndiye apate kipawa chake. Mami alikuwa anajituma kwa neno. Si mlikuwa mnasikia mami akisema, ningeenda nifanye mkutano Kibera, ningeenda nifanye mkutano Kangemi, ningeenda nifanye mkutano mahali fulani. Ni kwa nini Mungu alimjazia neema? Ni kwa nini Mungu alimjazia kibali? Ni kwa sababu Mungu aliona mami amejituma, anataka watu wakombolewe ili wakuje kwa Yesu Kristo.
Elisha, usikae tu nyumbani, fanya kazi ya Mungu wa mami, naye atakubariki. Kitu cha kushangaza ni kwamba Elisha hakuwa anajua mambo na kuhubiri. Elisha alikuwa anatumia jovi. Ni zile tunasema nazitaka mimi nazitaka jembe. Hizi jembe ni zile za kulima, zile za ng'ombe. Angalia penye Elisha alikuwa. Elisha, Biblia inasema alikuwa nyuma ya zile jembe za ng'ombe. Yeye kazi yake ni kushikilia. Elisha ako kwenye uchafu, hayuko mahali pasafi, anajituma. Uchafu wote unamwendea, vumbi yote inamwendea. Lakini angalia Eliya, Mungu anamwambia nenda mahali fulani kwa mtu fulani, mtoto wa mtu fulani ambaye anaitwa Shafati, mwanawe utampata akiwa mahali fulani, na usiongee. Wewe kazi yako ni kufanya nini? Ni kumbariki. Elisha alibarikiwa kwa sababu ya bidii. Hata mimi leo nakwambia barikiwa na Mungu wa kwa sababu ya bidii yako. Mami alijituma, alikuwa anakutia moyo akikwambia, alikuwa maid. Mami alikuwa nani? Alikuwa anaosha nini? Mami alikuwa anaosha vyombo. Vyombo ni kitu ambacho ni chafu. Mami alikuwa anaosha vyombo. Umekulia sahani, mami anakichukua, anakiosha, anatoa uchafu. Hii sahani kwa nini? Safi. Wewe umeosha kama mtoto wa mimi Mjaluo. Mami alikuosha kwa ile kwenda kutupa mawe. Mami alikuosha kutoka kwa uchawi, akakuosha akakufanya ukuwe Mkristo mwema. Wewe ni mtoto wa mimi Mkikuyu. Biashara yako ilikuwa chini. Mami akakuja akakuosha, alikuosha vile alikuwa anaosha vyombo ili biashara yako iweze kuinuka, hasara iweze kuondoka kwako. Umeoshwa na nani? Na Mungu wa mami. Mami alifanya kazi. Na ndio ili mami abarikiwe, na ndio ili mami akuwe na kiwanja kama hii, alijituma naye Mungu wa mami akamuongezea. Hata wewe jitume, Mungu wa mami akuongezee. Kuna watu wako na maono. Hata saa hizi ukisimamisha kila mtu hapa, utasikia vijana wadogo, hata wamama, hata wazee, utasikia wakisema mimi natamani kufika China. Nani mwenye anatamani kufika China? Tunatamani kufika China, si ndio? USA kila mtu anatamani afike huko, si ni kweli? Kila mtu anataka kazi kubwa kubwa, lakini hautaki kujituma, unataka kukaa tu pale pale. Asubuhi watu wanaamka wanaenda kazi, wewe umekaa kwa nyumba unasema Mungu ambaye ataleta pesa. Mungu ambaye ataleta. Wewe zidi kungoja saa. Ambia mwenzako zidi kungoja sana. Mungu anabariki mwenye anafanya nini? Mwenye anajituma. Ndio Mungu ambaye anafanya nini? Atambariki. Hata kitu kingine leo ningesema, kuna watoto wa wanakujanga hapa, ndio mami alikuwa anafanya injili yake, akimaliza mami anawapatia kidogo ya rent kidogo, si ni kweli? Lakini Jumapili nyingine ungekuja, mami angekuambia sikukupatia ati uzoee, nilikupatia ili pia wewe uende ufanye nini? Utafute. Unanipata mtoto wa mami? Akikupatia leo, mami amekupatia 5,000, enda lipa nyumba. Ni mami amekusaidia, enda lipa nyumba. Anajaribu kukuambia nini? Ile mwezi ingine usimngoje. Si alikuwa anatuonyesha hadi mikono. Mfano usimlikuwa mnaonyesha mikono. Mami alikuwa anakujanga na raba saba. Raba moja inakaa blue, ingine white, si ndio? Na tunaona yenyewe zote ziko na mchanga, si ni kweli? Ameamka asubuhi, ameenda pale shamba, si ni kweli? Amelima vizuri, ametutengenezea mboga. Anakuja hapa hivi. Yaani mami hakuwa anataka pesa yako. Ambia mwenzako mami hakuwa anataka pesa yako.
Mami alikuwa anafanya kazi yake. Akishafanya, amelima, amevuna, ashauza, atakuja na sasa afanye nini? Akubariki. Mbona usipate mfano mtoto wa mami? Ukija hapa kama umelemewa, kitu cha kwanza naweza kuambia mtoto wa mami, kuja na nusu, naye Mungu wa mami akuongezee ingine yote. Na watoto wa mami, siku moja tutoke hapa na salad. Si ndio watoto wa mami? Tunatokanga na miwa, salad. Sasa tuanze pia tutoke na salad. Si ni kweli watoto wa mami? Haya, hiyo tufikirie kwa mawazo siku moja. Haya, Elisha alikuwa penye kuna uchafu. Elisha hakuwa amekaa tu eti anangojea vitu visafi visafi. Kuna watu ambao wanataka kazi ambayo ni nzuri, lakini hawataki kufanya kazi. Kuna wengine wanataka vitu ambavyo ni visafi visafi, lakini kuamka hata asubuhi na kwenda hiyo kazi ni shida. Na ndio nikakwambia sio kila mhubiri mwenye anafungua kanisa ni mhubiri. Lakini mami kwa kujituma kwake alikuwa anataka akuoshe, akubariki, akuonyeshe njia na akuonyeshe Mungu wa mami vile ambavyo atakavyokubariki.
Yeye tutarudia. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na ile la 12.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe alikuwa na ile ya 12. Yeye alikuwa na ile ya mwisho kabisa. Hakuwa mbele, alikuwa mwisho. Ni kumaanisha angeangalia venye zile jembe kwanza zinalima, na ukumbuke pale nyuma inahitaji mtu mwenye nguvu. Ni lazima ujitume. Mimi chenye nakuambia, hata kama wewe ni mzazi, kama unabembelezanga mtoto wako, mami alituambia usikuwe unabembeleza mtoto. Ni mtoto aamke asubuhi aende kazi. Si eti umeweka uko kwa nyumba, dadi wa kwako na wewe mko kwa nyumba. Mtoto amefikisha miaka 20 na kitu, bado ako kwa nyumba. Kazi hataki kuenda, unambembeleza. Tunamuita mami, mami, mami. Alafu baadaye akianza kuiba, utalaumu nani? Hii ndio manake unapata hata wasichana mnawaita dadi, mami, baadaye anatoka hapa anapata mimba huko nje. Akishapata mimba akikuletea, anasema oh, sasa sijui itakuwaje. Ni wewe mwenyewe umesababisha mtoto wako akaenda kwa hiyo njia. Maanake mami alitufundisha lazima tuamke asubuhi kwenda kulima. Wacha kubembeleza mikono. Mami alisema ukikula shilingi kama unapata shilingi 10, kula shilingi 5, weka shilingi ngapi? Na ukiweka shilingi 5, mtoto wa mami, hiyo shilingi 5 mami alikuwa anajaribu kufundisha akikuambia kama hii kiwanja alikuwa anafanya kazi kwa Mama Muthiora na alinunua hii kiwanja na alikuwa anafanya kazi ya shilingi 200, si ndio? Na alikuwa anaweka kidogo kidogo na akanunua hii kiwanja. Je, wewe ukiweka kidogo kidogo hautapata kiwanja mtoto wa mami? Hautapata shamba yako mtoto wa mami? Simpigie tu Mungu wa mami makofi. Sasa wenye wako na roho ile ya wivu ndani wamenona. Mtu mwenye wivu ndani huwa amenona. Roho yake, nilikuambia wakati roho imeshiba ikitaka kutoa maneno inatolea wapi? Inatolea kwa mdomo. Si niliwafundisha hiyo injili? Inatolea wapi? Kwa mdomo. Na mtu akiwa na wivu sana, hata baraka ikikuja hapa ya pikipiki, atasema ile pikipiki ni ya kitu fulani. Yaani wivu. Inaitwanga nini? Wivu. Na mtu mimi najaribu kuambia, unapobarikiwa hata kama ni shamba, kuja hapa mbele, ambia Mungu wa mimi asante kwa kunibariki. Wa wivu apasuke, apasuke. Kama ni degree, usikatae kuja kutolea Mungu wa mimi shukrani. Tulifundishwa yoyote. Kuja mbele. Huyu mtoto wa mimi Jumapili hakuwa anatembea, ule mtoto wa mimi alikuwa pale amelala. Alikuwa anashindwa kutembea.
Lakini amefika mbele leo ametembea. Hata wewe fanyia Mungu wa mami kazi naye atakutembeza. Mimi kivyangu nimekubali kufanya kazi ya Mungu wa mami. Hata kama nitapigwa vita nimekubali kufanya kazi ya Mungu wa Jina la Yesu lipewe sifa. Hata wewe fanya kazi ya Mungu wa mimi na roho moja. Nitafanya kazi ya Mungu wa mami, damu yake Yesu. Nimeoshwa na nini wa mami? Nimeoshwa na nini wa mami? Nimeoshwa na nini wa mami? Hakuna. Kweli. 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 Nimeoshwa na nini wa mami? Umeoshwa na nani wa mami? Haleluya. Kweli. Kweli. Bora, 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 bora. Jaza, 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 jaza. Umeoshwa na nini wa mami? Umeoshwa na nani wa mami? Haleluya. Kweli. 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 Ujiweke tayari kwa mavuno yake Bwana, palilia roho yako haikuteta. Twende. Ujiweke tayari kwa kazi ya Mungu wa mami, palilia roho yako haikute tayari. Twende.
Hatujawachwa kweli, hatujawachwa. Hey. Ni haleluya kweli, hatujawachwa, hatujawachwa. Ni haleluya. Jaza, jaza, jaza. Ni haleluya kweli, hatujawachwa. Tukae chini, tukae chini kidogo. Ni haleluya. Ni kweli hatutawachwa, hatuta. Ni haleluya. Asante sana, asante sana, asante sana. Hautawachwa mtoto wa mami. Kwa shida ile unapitia, Mungu wa mami atakuacha. Unapojituma vile tu Eliya alifanya, alichukua ile nguo yake akamtupia nani? Elisha. Akiwa pale kwenye kazi, alikuwa kwa kazi, alikuwa anapatiwa kibali sasa cha kuanza kuhudumu. Hata wewe Mungu wa mami hatakuacha, atakupatia uzima. Magonjwa inayokusumbua itaondoka ili uzima iingie katika jina la Yesu. Umaskini itakuondokea, maanake hajakuacha. Madeni itakuondokea kwa sababu hajakuacha. Kesi itakuondokea kwa sababu hajakuacha. Kweli hatutawachwa. Haleluya. Kweli anasema amekuahidi atakuacha kamwe. Ni yeye anasema, ni maneno kutoka kwa Biblia, ni sauti ya Mungu. Pia nawe jitume mtoto wa mami, Mungu wa mami atakuacha. Wakati unajikaza unaenda hadi safari, unalala kwenye baridi, Mungu wa mami atakuacha mtoto wa mami. Wengi mmeacha kazi zenyu mkaenda safari ya mami. Wengine mmeacha nyumba zenyu mnakuja kanisani kuangalia mkutano. Wengine mnajituma kutoka mbali hadi kuja Yerusalemu. Hiyo ni bado ni vile ambavyo unavyojituma. Mungu wa mami anasema hata kuacha kamwe.
Na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile 12. Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake. Na Bwana bariki maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Alichukua tu vazi akafanya nini? Akamtupia. Wakuwa wanajuana. Biblia inasema hawakuwa wanajuana mahali popote. Lakini Mungu amemwambia enda mahali fulani, utapata mtoto wa mtu fulani, nawe utafanya kitu fulani, naye atafanya nini? Atakufuata.
Mami alikuja kwa maisha yako akakutupia tu maombi. Ile maombi ikaingia kwa ndani ya moyo wako, ikapata kuna vidonda ambavyo vilikuwa vimejaa ndani, ikapata magonjwa ilikuwa imejaa ndani, ikapata kukosa ndoa ilikuwa imejaa ndani. Hiyo maombi ikaondoa yote, saa hizi uko mzima wa mami. Mami alitumia maombi ili wewe kukuleta Yerusalemu. Alitaka kukuondoa kwa mambo ya dunia ili kukuleta kwa wokovu. Nawe mtoto wa mami, tumikia Mungu wa mami kwa roho moja. Naye atafanya nini? Atakubariki. Jina la Yesu lipewe sifa. Usiangalie wale wanarudi nyuma. Ni mimi ndio nilikuleta Yerusalemu. Wazee nyinyi ndio mlileta wamama Yerusalemu. Wamama nyinyi ndio mlileta wazee Yerusalemu. Lakini mimi najua maombi ya mami nilifanya nikazaliwa Yerusalemu, si ndio? Sasa nyinyi wamama na wazee, nyinyi ndio mlifanya tukazaliwa Yerusalemu, si ndio? Labda tuende nje kweli? Hatuendi nje. Hii injili ya mami mpaka mwisho mpaka mwisho. I will make you fishers of men. Kweli. Nitawafanya wavuaji, nitawafanya. Anasema mkimfuata atawafanya pia nyinyi kuwa nini? Wavuaji. Mami alikuwa mvuaji, akakuja akakuvua, alikuwa maid, akakuja akakumaid, akakuosha. Ndio manake leo uko hapa. Nitawafanya wavuaji, wavuaji, wavuaji. Nitawafanya. Haleluya. Kweli. Mwaga shetani, mwaga shetani, mwaga shetani, mwaga shetani, mwaga shetani, mwaga shetani. Nitawafanya muwe wa Kristo, muwe wavuaji, wavuaji. Nitawafanya mkinifuata, twende mkinifuata, mkinifuata, twende. Mkinifuata, twende. Twende. Kora, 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 kora. Jaza, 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 jaza. Makono, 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 makono. Ndio hao, ndio hao watoto wa mami. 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 Ndio hao wazee wa mami. La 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 la. La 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 la. Jaza, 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 jaza. Kora, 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 kora.
Tumechangamka, magonjwa imeenda, kifo iende. Si masaa ni mzuri tumemaliza. Tukitoka hapa tuende na Mungu wa Mami. Neema ya Mungu wa Mami tutembeze, tuwe tufike salama na turudi tukiwa salama. Hii wiki Roho wa Bwana tuongoze. Alafu wiki inayokuja usikose mkutano. Usikose nini? Kama wewe ni adui ya shetani, usikose mkutano. Ambia mwenzako adui wa shetani, usikose mkutano. Asikose nini? Kuja mkutano tuendeleze injili ya mami. Tutapata kwanza injili kutoka kwa wazee dakika 20, halafu ndio mimi nikuje nimalizie na adui wa shetani. Haya. Asante sana. Nipe ushindi Bwana Mungu wangu. Nipe. Nipe ushindi Bwana Mungu wangu. Nipe ushindi. Amini, amini nakwambia kuna ushindi utapatikana. Nipe ushindi Bwana Mungu wangu. Yesu. Nipe ushindi kweli. Nipe ushindi Baba kwa ndoa yangu Baba. Nipe kweli. Nipe ushindi kwa biashara yangu Baba. Nipe ushindi, nipe ushindi. Nipe ushindi Bwana kwa nyumba yangu Yesu. Nipe ushindi kweli. Kweli. Anza kuomba mtu wa Mami, anza kuomba mtu wa Mami. Pazie Mungu wa Mami sauti. Mpazie Mungu wa Mami sauti. Mpazie Mungu wa Mami sauti. Mwambie akupe ushindi kwa hiyo kesi. Kuna watu mmewekelewa kesi watoto wa Mami. Kuna kisirani ya kesi imeinuka kwa watoto wako. Kuna kisirani ya kesi imeinuka kwa ndoa. Kuna ushindi, ushuhuda utakuja wiki inayokuja. Kuna ushuhuda inakuja wiki inayokuja. Itisha Mungu wa Mami ushuhuda. Wacha kupiganie. Wacha kupigania watoto wa Mami. Nipe ushindi Bwana Mungu wangu. Yesu. Yesu, nipe ushindi. Nipe ushindi. Haleluya. Ondoa magonjwa Bwana Mungu wangu. Ondoa, ondoa, ondoa. Jina. Ondoa kansa kwa mwili wangu Baba. Ondoa, ondoa. Jina lako litatukuzwa. Nakushukuru Mungu wa mimi, Mungu wa Shadraka, Mungu wa Yakobo. Baba, tumekuja kuomba tena wiki nyingine, Roho wa Bwana. Roho wa Bwana kuwa mwalimu wetu, kuwa mlinzi wetu kwa hii wiki Baba. Tunasema ni asante umetutembeza kwenda safari tukarudi Baba. Mungu wa amani uzidi kuinuliwa. Waliotutakia kifo wapate kushindwa, wapate kushindwa, wapate kushindwa. Shetani kwenda. Wenye wivu Yesu toa, wenye wivu Yesu toa, kwa kutuonea wivu Yesu toa, kwa kuonea washiriki wivu Yesu toa, njia zao Yesu funga, shetani kwenda. Tunakushukuru Mungu wa amani. Tunataka injili ya amani iende mbele. Tunataka injili ya amani iende mbele. Mungu wa amani.
Tuonekanie, fungua milango zetu, fungua njia zetu, achilia neema yako Roho wa Bwana, achilia roho neema juu ya watoto wa Ami. Wenye wanataka kazi wapate kazi, wenye wanataka shamba wapate shamba, wenye wako na makesi waweze kupata ushindi. Unasema unatupigania, vita ni vikali, Mungu wa Ami, wewe ndio utupiganie. Wanaotuandama Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa, Mungu wa Ami toa, Mungu wa Ami toa, Mungu wa Ami toa, Makenzi toa, Makenzi toa, Shetani toa, Yesu toa. Moto kwa biashara Yesu, kwa biashara zetu. Moto imeinuka kwa biashara zetu, imeinuka kwa ploti zetu, imeinuka kwa watoto zetu. Kemea kifo kwa biashara zako, kemea moto kwa biashara yako, kemea moto kwa biashara yako, kemea, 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 kemea hasara, kemea hasara Mungu wa Ami, kemea hasara, kemea maploti kuchomeka, kemea ploti kuchomeka. Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa. Shetani go. Maadui washiriki wanaongea vibaya kwa washiriki, wanaongelea washiriki maneno. Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa. Mungu waambie wafyeke, Mungu waambie wafyeke, wafyeke katika jina la Yesu. Wanaoenda kwa uganga, Yesu toa, Yesu toa. Wanaotaka mkutano ya Mungu, Yesu toa. Wanaotuandama, Yesu toa. Wakutusalimia na madawa, Yesu toa. Devil Yesu toa, Devil toa, Devil riswa, Devil riswa, wakutakia majani riswa. Wanaotaka watoto wa mia waharibike, Devina Mose waharibike, wanaotaka nyumba ya mia yafaragane, katika jina la Yesu watoe, Mungu wa mia watoe, Mungu wa mia watoe, Mungu wa mia watoe, Maadui wa Devina Mose toa, Yesu toa, Shetani toa, Shetani go. Wakusongea Devina Mose, wanaojifanya ni marafiki na kumbe watu wanataka kumaliza watoto wa mia. Yesu atoe, Yesu atoe, Yesu atoe, Yesu atoe. Mungu wa fyeke, Mungu wa fyeke, Mungu wa fyeke, Mungu wa fyeke, Yesu toa. Kifo kwa Mose, tunakemea kifo kwa Mose, kifo inaweza Mose. Yesu ondoa, Mungu wa mia ondoa, Mungu wa mia ondoa, Mungu wa mia ondoa. Kifo inaweza andama Devi, Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa. Kifo inayotuandama sisi kama viongozi wa kanisa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, wakuendea ondoa, Yesu ondoa, Shetani go. Asante Mungu wa amani. Tunafanya injili yako, tumejitolea kwa roho moja. Unasema unabariki mtu ambaye anakufanyia kazi. Tumekubali kufanyia kazi Mungu wa amani. Mami penye huko simama, mami penye huko simama. Roho wa Bwana akaweze kushuka Yerusalemu. Wenye wanatuongelea uongo wapate kushindwa, wenye wanatuongelea uongo wapate kushindwa, wapate kushindwa, wakujifanya wapate kushindwa. Yesu ondoe katika jina la Yesu. Tawala Mungu wa amani, uzidi kututendea. Fungua milango zetu, baraka ijae kwa washiriki, baraka ijae kwa wazee, baraka kwa wamama, baraka kwa vijana wa gitaa, baraka kwa watoto wa Sunday school. Tawala Mungu wa amani. Wenye hawajakuja mkutano, Mungu wa amani, waonekane penye wako. Magonjwa kwao Yesu toa, kifo kwao Yesu toa, wafunike na damu yako Roho wa Bwana. Yale sijaomba tuombe Mungu wa amani. Naomba machache nikiamini katika jina lake Yesu.
Asante Yesu wa Nazareti, na kurudishia shukurani Baba. Tulianza na wewe, tumemaliza na wewe. Kifo kwetu toa, kifo kwetu toa, kugonjwa toa, kuonewa toa, kuharibiwa toa. Iende magonjwa kwa nyumba zetu, magonjwa kwa wazee Yesu toa, kifo kwa watoto Yesu toa, kifo Yesu toa, Yesu toa, Shindwe.